Watu watano wamefikishwa mahakamani Nakuru kwa kuwafanyia wanafunzi wengine mtihani wa KCSE. Watano hao ni pamoja na mwalimu mkuu wa shule, wasimamizi wa mtihani, mwalimu na mwanafunzi mmoja.
Na Marian Nyambura anatufungulia Semanacitizen siku ya Alhamisi hii.
Shukran sana Rashid na Mashirima. Niko hapa katika mahakama ya Molo ambapo ni kwa kweli watu watano jana walishikwa, walikamatwa kwa madai ya kushirikiana na udanganyifu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne. Na watano hao ambao walikamatwa ni Kenneth Bett ambaye ni mwalimu mkuu, Mercy Chepkurui ambaye ni mwanafunzi ambaye alifaa kufanya mtihani huo, na wasimamizi wa mtihani katika shule hiyo ya St. Peter's Chesirikwa ambayo iko katika eneo la Kuresoi, ambao wasimamizi hao ni majina yao ni Shadrack Tanui na Michael Korir, pamoja na Hilary Kiprotich ambaye ni mwalimu msimamizi. Kwa hivyo kwa sasa watano hao bado hawajafikishwa hapa katika mahakama hii ya Molo, lakini kwa sasa tunangoja tu kuona ni yepi ambayo yatatokea baada yao kufikishwa hapa. Na inaaminika kwamba kulingana na taarifa ya OCPD katika polisi ama kunradhi, inaaminika kwamba polisi walitueleza kuwa mtahiniwa Mercy Chepkurui ambaye alikuwa nchini Japan alikuwa akishiriki katika mbio huko zilizokamilika miezi iliyopita. Kwa hivyo kwa sasa inaaminika kwamba ule ambaye alifaa alishirikishwa na udanganyifu huo alikalia mtihani huo, na kwa sasa bado hawajafikishwa hapa. Na mwanafunzi huyo bandia ambaye kwa sasa pia tumefahamishwa kwamba anajulikana kama Mercy, anajulikana kwa jina Mercy Chepkurui, pia alitoroka na kwa sasa polisi wanamtafuta. Na Rashid na Mashirima, ningependa kurudisha kwako, lakini kwa sasa hapa tunangoja kusikiza ni yepi ambayo yanaendelea katika eneo hili.
Naam, shukran sana Mariana kuweza kutueleza kile ambacho kinaendelea, na baadaye bila shaka tutakuwa tunarudi kwako kuweza kuangalia ni hatua gani ambazo zimeweza kuweza kuchukuliwa. Asante sana kwa kuweza kuungana nasi siku hii ya leo.